Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi ya kabla ya kwenda kulala na kujia kwako na mimi Pastor Myamba. Nataka nisome katika kitabu cha Zaburi sura ya 138 mstari ule wa 3. Maandiko yanasema, siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. Bwana anaenda kukutia nguvu usiku wa leo unapoenda kulala. Maandiko yanasema uliponiita, nilipokuita uliniitikia. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo unamuitia Bwana na unaliitia jina la Bwana, halafu Bwana anakuitikia, lakini anakufariji kwa kukutia nguvu. Mimi sijajua kuna hali gani unaipitia, lakini Bwana akakufariji kwa kukutia nguvu katika hiyo hali unayoipitia usiku huu unapoenda kulala. Yamkini una hofu, wasiwasi na mashaka. Yamkini kuna pando adui amelipanda ndani ya maisha yako linakutesa. Bwana akakutie nguvu kwa kukufariji, akakufariji kwa kukutia nguvu. Yamkini kuna changamoto imetokea imekukatisha tamaa. Yamkini kuna mtu anasema, mchungaji, unaongea na mimi kabisa, nimekata tamaa, kuna jambo limenikatisha tamaa. Ninaenda kuomba na kuliitia jina la Bwana. Maandiko yanasema tulipomuitia Bwana alitujibu, lakini alitufariji kwa kututia nguvu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa, labda mbona Bwana hajaongea lolote, mbona Bwana kakaa kimya, mbona Bwana kama situation bado ipo. Lakini maandiko yanaeleza ya kwamba Bwana anaenda kukufariji kwa kukutia nguvu. Kuna mahali tumaini jipya linaingia usiku huu, na ninavyoenda kuomba usiku huu lipo tumaini jipya kwa Bwana ambalo litakutia nguvu katika hali unayoipitia. Je, unaumwa? Kuna magonjwa na kunyemelea? Kuna hali ya msongo wa mawazo? Je, kuna hali ya kukatishwa tamaa? Kuna jambo limekukatisha tamaa? Je, mahusiano yameingia dosari? Kuna namna ambapo mahusiano yako yamekutesa ama yanakutesa? Kuna namna ambapo umekata tamaa kabisa katika hali hiyo ya vitu hivyo au vitu vingine vinavyofanana hivyo? Bwana anaenda kukufariji kwa kukutia nguvu. Usiku wa leo kabla haujaenda kulala, kuna kitu Mungu anaenda kukifanya ndani ya maisha yako. Ninasikia ndani yangu kabisa kuna jambo Mungu anaenda kulifanya ndani yako. Roho Bwana ananishuhudia kabisa kuna kitu Mungu anaenda kukifanya ndani ya maisha yako. Yeye ni Mungu kwetu na hakuna jambo gumu asiloliweza. Jambo ambalo akili yako imefika mwisho, ninaona usiku wa leo kama Bwana anaenda kuanza upya na wewe. Mahali ambapo akili yako imefika mwisho, mahali ambapo tumaini lako limeisha, Bwana anaenda kukufariji kwa kukutia nguvu usiku wa leo. Usiku wa leo ninauona ni usiku wa tofauti. Kama mtumishi wa Bwana ninaona ni usiku wa tofauti. Kama kuhani wa Bwana ninayepeleka maombi kwa Bwana ya watu wake, ninaona kabisa ni usiku wa tofauti. Bwana anaenda kukutia nguvu usiku huu. Yale yaliyokushikilia, vilivyokushikilia, yale mapepo yaliyokushikilia, ule uchawi uliokushikilia, yale mateso yaliyokushikilia, ninayaamuru kwa jina la Yesu usiku huu yapate kuachia. Na naenda kuomba kwa dakika chache, lakini utashuhudia muujiza usio wa kawaida. Na nataka ukipata muujiza usiku huu kupitia haya maombi, uniandikie, niambie, mchungaji, kuna kitu kimetokea. Mchungaji, kuna kitu kimeachilia. Mchungaji, ulikuwa unasema na mimi, kwa sababu ndani yangu ninashuhudiwa, ninaongea na mtu mmoja anayewekwa huru usiku wa leo. Kwa kama ni wewe ulikuwa una hofu, wasiwasi na mashaka, ulikuwa una ukiwa, utupu na giza, ulikuwa umekatishwa tamaa na vifungo vingine, na kuhakikishia unaenda kufunguliwa. Na kama ni wewe, andika ushuhuda, umwaibishe shetani. Maandiko yanasema tutamshinda shetani kwa neno la ushuhuda wetu na kwa damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo twende tukamwaibishe kwa kumshinda, kwa kushuhudia kile kitu ambacho Mungu anakifanya ndani ya maisha yako. Nataka nene nikaombe sasa. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya maombi haya ya usiku kabla ya kwenda kulala. Ninajua Mungu aliye hai, kuna mtu mmoja unasema naye. Roho Mtakatifu, asante, maana hii ni mbegu iliyopandwa katika udongo wenye rutuba, ambapo itazaa moja mia kabisa ndani ya maisha haya. Itazaa na haitalala, haitasinzia, itapiga kelele kuachilia majibu. E Mungu aliye hai, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai, mtumishi wako anapitia katika changamoto, mtoto wako anapitia katika majaribu, kuna jambo limemshikilia usiku wa leo, kuna hofu imemshikilia usiku wa leo, kuna vitu Kaa sawa ndani yake. Ufahamu wako umekamatwa na mawazo mabaya, umekamatwa na hofu ya uharibifu. Kuna mwingine ana hofu ya mauti, anaona kama hana muda mrefu wa kuishi. Adui amepanda hiyo hofu ya mauti, haijulikani inakotokea. Amenyanyua mazingira na kupanda hofu, ameleta hofu, ameleta roho za mauti. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninapangua mipango yote ya adui katika jina la Yesu dhidi ya maisha yako. Ninang'oa uchawi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth dhidi ya maisha yako. Ninaharibu mipango yote usiku wa leo. Ramani zote za nguvu za giza ninaziharibu. Plani zote za nguvu za giza ninaziharibu. Kila plani ya giza iliyopangwa ndani ya maisha yako, zile ndoto zilizoandaliwa na mapepo ili zije zilete uharibifu ndani ya maisha yako, ninaziharibu zile ndoto, hazitakukufikia kwa jina la Yesu. Ninakutenga na nguvu za giza, ninaharibu ramani zao, watakapotaka kukufikia hawatakukuta. Ninakufunika kwa damu ya Yesu usiku wa leo. Ninakufunika kwa damu ya Yesu. Ninakufunika kwa damu ya Yesu. Ninawafunika watoto wako kwa damu ya Yesu. Ninafunika mume wako, mke wako kwa damu ya Yesu. Mahali unapolala ninapafunika kwa damu ya Yesu. Nyumba yako ninaifunika kwa damu ya Yesu. Maisha yako ninayafunika kwa damu ya Yesu. Biashara yako naifunika kwa damu ya Yesu. Kazi yako ninaifunika kwa damu ya Yesu. Hakuna mahali adui atapita ndani ya maisha yako. Ninaharibu taarifa mbaya ambazo shetani aliziandaa kuzileta ndani ya nyumba yako, kuzileta ndani yako. Ninazifuta kama nabii wa Bwana. Ninaziharibu taarifa mbaya ambazo shetani alizipanga kuzileta dhidi ya maisha yako, dhidi ya watoto wako, dhidi ya biashara yako, dhidi ya kazi yako. Ninazifuta katika ulimwengu wa roho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Taarifa mbaya ninazifuta na ninawasambaratisha wajumbe wa taarifa mbaya waliozishika jumbe za taarifa mbaya ndani ya maisha yako. Ninasambaratisha zile jumbe mbaya, ninasambaratisha uharibifu wote, milango yote ya giza iliyofunguka na kuleta mateso ndani ya maisha yako, ninaitangazia mwisho leo. Ile milango ninaifunga kwa jina la Yesu, ninaifunga ile milango, yale mapepo yaliyoachiliwa kukuelekea wewe kwa jina la Yesu. Ninaita damu ya Yesu, ninaita damu ya Yesu, ninaita damu ya Yesu kinyume na yale mapepo, kinyume na nguvu za giza, kinyume na uharibifu. Damu ya Yesu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, natamka uhuru wako sasa. Ninatamka ongezeko ndani ya maisha yako. Mahali ulipopungua, Bwana akakuongeze usiku wa leo. Mahali ulipopungua, ninaona ongezeko. Bwana akuongeze usiku wa leo. Amani iliyoondoka irejee, furaha iliyoondoka irejee usiku wa leo. Ninakutabilia mafanikio katika jina la Yesu. Ulale salama kwa usingizi mzuri, kwa namna isiyo ya kawaida. Umuone Bwana akikutetea, akikupa faraja, akikufariji kwa kukutia nguvu usiku wa leo. Bwana akufariji kwa kukutia nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Na yeye aliye dhaifu na aseme mimi ni shujaa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Ninalo tangazo siku ya kesho, ambapo tukilala na tukiamka, kwa maana ya kesho Jumatatu tutakuwa tuna operation ya maombi kwa ajili ya watoto wetu. Roho Mtakatifu amesema na mimi mambo 13. Ameongea na mimi mambo 13 ambayo tunaenda kuwaombea watoto kesho. Halafu kuna mengine najua ataniongezea. 13 amesema nami, ambayo hayo mambo 13 nitaenda kuomba kwa ajili ya watoto kesho. Halafu mtoto wako pia anatakiwa aombewe kwa haya mambo 13. Kuna vitu ambavyo Roho Bwana alisema nami kwa haya mambo 13 nitayaainisha kesho wakati wa ibada yetu ambayo Bwana ameiachilia kwamba Jumatatu siku ya kesho iwe ni siku ya kuomba kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo nitakuwa nikiomba nikitamka jina la mtoto mmoja baada ya mwingine. Nitatamka. Sasa kuna watu ambao wakishasikia hivi tu tayari wanatuma picha, wanatuma hivi, wanafanya wanavyofanya. Sasa naomba usifanye hivyo. Ninaomba nitakupa maelekezo ili tuende kwa utaratibu mzuri, ujue unafanya nini kwa ajili ya maombi ya watoto wetu. Watoto wetu watawekwa huru. Kama uharibifu ulipita tukateseka kwa sababu wazazi wetu labda hawakusimama katika nuru tulio nayo sasa, hawakuwa na neema iliyopo sasa, nakwambia hivi, kesho tunachora mstari. Yale mapepo, ule uharibifu ambao ulitembea kwenye ile line ya familia yako, Tunaucholea mstari, kesho hautavuka. Watoto wako hawatakutana na uharibifu huo. Watoto wako wataanza upya kwa agano jipya. Kwa kesho tunaenda kuweka maagano na Mungu wetu juu ya watoto wetu, haitakuwa ya kawaida. Kuna mwaka uliopita tulifanya hivyo, watoto wengi walifaulu mitihani. Kuna wengine walishuhudia watoto wao tabia zimebadilika. Kuna wengine walikuwa watoto wao hawali vizuri wakaanza kula. Kulikuwa kuna shuhuda nyingi nyingi nyingi. Watoto walikuwa wanaweseka usiku, hiyo story ikaisha. Watoto wakawa na wana wakorofi. Kuna watoto wengine watundu waliopitiliza, kuna wengine utundu wa akili, mtoto ana akili, lakini kuna utundu mwingine ambao adui ameweka uharibifu. Yote hayo kwa ujumla wake tutaenda kuomba nayo, na nitakapotoa maelekezo utashangaa, nitamuongelea mtoto wako kama ninakaa naye nyumbani kwangu, kwa sababu Roho Bwana amenipaka mafuta. Na unaweza ukaniuliza huyu, nitakwambia huyu yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu Roho Bwana anapoachilia operation kama hiyo, huwa anatoa maelekezo. Kila nitakachokuelekeza, iwe ni picha, iwe ni jina ama vipi, itakavyokuja tayari Roho Bwana ananiunganisha na ninamwombea mtoto wako. Mungu akutie nguvu usiku wa leo na uwe na usiku mwema. Amen. Unaongea na mimi Pastor Myamba, unaweza ukasema na mimi kwa namba 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na usiku mwema. Amen.